Nilikuwa nimeahidi wakina mama pale ambapo nilikuwa nikiguswa kwenye moyo wangu, niliguswa kwenye moyo wangu kwa namna ambavyo UWT, mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji kwa miaka mingi. Ugeni kama unakuja kutoka mkoani, kamati ya utekelezaji tunatakiwa tujikuse, tujipapase, tufanyeje namna ya kupokea ugeni, iwe ugeni unatoka taifa. Lakini sasa ilikuwa inaniuma sana, kwa nini hatuna mradi? Hivyo ninawashukuruni sana kina mama, baada ya kunipa heshima kubwa hii niliyo nayo, niliahidi kwamba mradi nitakaoanza nao natamani tupate mashine ya kukoboa na kusaga ili tuweze kupaki sembe. Nilikuwa na maono hayo kwa sababu tukianza hiyo biashara masoko yako wazi, yako nje nje. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu akatimiza ndoto ile. Nimekuja na mashine ya kukoboa na ya kusaga. Mashine hizo ambazo zipo complete, ni kufunga na kuanza kazi. Na kwa jambo hili, kwa sababu nataka lisonge mbele, tupate fedha, tuondokane na ile ya kujiuliza uliza, mwe ugeni umekuja tunafanya nini? Ugeni unakuja tufanye nini? Natamani sana nishirikiane kwa ukaribu sana na viongozi wa wilaya na nyinyi wenyewe, wapi tunaifunga mashine, nihakikishe mpaka imewaka. Na niliwaambia kabisa cha kuanzia ninawapatia, nilieleza mapema kabisa kwamba nitaleta mahindi madebe 10 kwa kuanzia, tunaangalia namna gani tunaweza kupata sembe. Pale tutakapokuwa tunaanzia ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu atakuwa anatufikirisha zaidi ili tuweze kukua. Na masoko narudia yako nje kabisa, masoko ya sembe.
Nina imani sana ni wakina mama wasikivu na ni wakina mama waelewa. Nina imani huu mradi tutakaa, tutazungumza, tutachagua kata ambayo tunaweza tukaweka mradi huu. Nikuombe mheshimiwa, tutakapofunga mradi utakuja kutuwekea jiwe la msingi. CCM oyee!
Unanyanyuka kutoka pale tulipokuwa. Kwa kweli wote mtakuwa mashahidi tulikotoka na tunakoelekea sasa. Hatujawahi kushuhudia miradi, hatujawahi kushuhudia mambo yakibadilika, hasa upande wa uchumi kama sasa. Lakini wabunge wetu wanatupigania, tuwaombee wote kwa pamoja. Tuko ndani ya jimbo la Dr. Tulia, naamini mnajua kazi iliyo mbele yetu. Ni Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini upande wa wanawake tuna wabunge wetu wawili, wapendwa wetu, watoto wetu, wadogo zetu, ambao wanachapa kazi kweli kweli kwa ajili ya kupigania mkoa wa Mbeya ufanane na niseme mkoa wa Mbeya ufanane na hali halisi ya mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya una sifa ya wamama wachapakazi. Ametoka kuongea sasa hivi mwenyekiti wangu kutoka wilaya ya Rungwe. Lakini ukija kwenye uhalisia unakuta kwamba yani sisi bado upande wa uchumi. Sasa hawa waheshimiwa wabunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya wanapambana kuhakikisha huu mkoa ubadilike kutoka pale walipoanzia wao, walipopokea kwa wabunge wenzao waliotangulia, ili na wenyewe waweze kufanya kila wanaloweza, tufike mahali mkoa wa Mbeya huu kiuchumi ufanane na mkoa wa Mbeya tunaoujua. CCM oye! Kwa hiyo hapa tunahitaji kuwashika mkono, tunahitaji kuungana nao, tunahitaji kushirikiana nao. Sasa kwa vitu ambavyo mheshimiwa amefika hapa leo kwa ajili ya kuvikabidhi, jamani, niombe sana kamati ya utekelezaji, mko mbele kama viongozi, lakini baraza hili lazima kufuatilia kuona kwamba matarajio ya Mheshimiwa Suma yanaonekana. Ametoa hiyo mashine sio kwa kupamba Jiji la Mbeya. Ametoa hiyo mashine kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu.
Pia nipende kuwapongeza na kuwashukuru kwa ajili ya zawadi mliotupa kwa ajili ya mwanangu. Kutoa ni moyo, sio utajiri. Mahali pale mlipochota, mkono wa Bwana usipungukie kitu chochote. Mimi ni mjasiriamali, kila ninapoanza kufanya biashara naambia Mungu, wengine wanaenda kwa pakipande, mimi pakipande wangu ni wewe. Hata ninyi mseme hivyo, hakuna kisichowezekana mbele za Mungu. Tufanye ujasiriamali kwa nguvu, ndio maana tumeweza kumsaidia katibu wangu kuijenga nyumba. Si kwa ajili ya michango ile tu, ni kwa ajili ya michango iliyotoka mikononi mwenu, na Mungu awabariki sana sana. Mithali 31 mkasome kuanzia 10 mpaka mwisho. Mwanamke anatakiwa afanye kazi kama merikebu masaa 24. Mwanamke mwenye hekima huamka asubuhi na mapema akaifanya kazi yake iliyo njema. Mwanamke mwenye hekima hununua mashamba kwa hela zake mwenyewe. Mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba kwa hela za mikono yake mwenyewe. Hela ile anayopewa na baba inakuwa ni nyongeza na inakuwa haina uzito. Lakini hela ya kwako ile unaopata uchungu inakuwa ni ya thamani kuliko zingine. Mungu awabariki sana sana. Tuendelee kuwasaidia viongozi wetu. Kwa kweli uongozi ni mgumu, lakini mkiwa na ujasiriamali, akisema tunataka 5,000, naambia mimi nakupa 10,000. Kidumu Chama cha Mapinduzi!